Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu nzuri ya Nuru ya Maisha. Karibu katika kipindi cha Dondoo za Afya. Karibu tushirikishane, tujifunze, lakini tuihamasishe na jamii kwa habari ya masuala msingi ya afya zetu, ili tuweze kuwa na jamii ambayo ina afya bora, lakini pia tuweze kuijenga miili yetu katika misingi mizuri ya afya kwa ujumla. Uko na mimi Happy Daniel. Leo tutakuwa na mada inayosema siku 1000 za maisha ya mtoto. Nikisema siku 1000 za maisha ya mtoto, hizi zinatokana na toka mimba kutungwa, yani toka mimba inapotungwa mpaka pale mtoto anapofikisha umri wa miaka 2. Inamaanisha ile miezi 9 ya mimba inatupa siku 270 na ile miaka 2 ya mtoto basi inatupa siku 730, ambapo ukijumlisha hapo unapata siku 1000 za maisha ya mtoto. Hizi siku 1000 za maisha ya mtoto ni kipindi muhimu sana na kinatoa fursa ya ukuaji na maendeleo mazuri kwa mtoto, na hii ni endapo yale masuala msingi ya kiafya yakizingatiwa. Katika siku 1000 hizi za mtoto tunasema ni msingi wa ukuaji wa kiakili lakini pia kimwili. Kwa maana hiyo matokeo ya maendeleo ya mtoto ya baadaye yanategemeana sana na hizi siku 1000, yani maisha ya awali ya mtoto. Swala la siku 1000 za mtoto linapewa kipaumbele na kuongelewa kwa sababu ndio kipindi ambacho kinaweza kuwa na hatari kubwa kama mzazi au mlezi asipokuwa makini, kwa sababu ndani ya siku hizi 1000 ndipo kuna mtoto anaweza kaugua mara kwa mara endapo asipokuwa na lishe bora, asipopata huduma nzuri za kiafya, lakini mtoto anaweza akapata utapiamlo ambao unaweza ukaathiri ukuaji wake kwa kipindi hiki, lakini pia hata maendeleo yake ya baadaye. Lakini vile vile ndani ya kipindi hiki mtoto anaweza akapata pia magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza endapo atakuwa na lishe duni, lakini ambayo inaweza pia kuathiri maendeleo yake ya baadaye. Hivyo kwa kuzingatia hizi siku 1000 za mtoto, za maisha ya mtoto, inamaanisha kwamba zinapozingatiwa na zinapotekelezwa kwa umakini vizuri, kuanzia huduma zote ikiwemo huduma za malezi, usalama wa mtoto, huduma za uchangamshi wa awali ikiwemo huduma za afya bora, lakini pia na mawasiliano chanya, yani upendo, basi zinaweza kumleta mtoto ambaye tutapata mtoto ambaye atakuwa na matokeo makubwa ndani ya jamii yetu. Matokeo kama uwezo wa kujifunza, uwezo mzuri wa kiakili, kufikiri na kufanya maamuzi, lakini huyu mtoto anaweza akawa na uwezo wa kujenga mahusiano na watu wengine, akahusiana vizuri na watu wengine na jamii inayomzunguka. Lakini vile vile akawa na uwezo wa kupambanua, milango ya ufahamu ikawa imetanuka, akaweza kujieleza, akaweza kujenga hoja, akaweza akafanya maamuzi, lakini akaweza akawa mdadisi, akaweza akajifunza vitu mbalimbali, lakini pia anaweza akawa na uwezo wa kuishi na watu vizuri pia wanaomzunguka. Hii ni kutokana na ile mchango wa siku 1000 za maisha ya mtoto ambazo zinaambatana masuala mazima ya lishe pamoja makuzi na malezi, uchangamshi wa awali na huduma bora za kiafya. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo hizi siku 1000 za maisha ya mtoto zina impact kubwa au zinachangia matokeo ya maendeleo ya huyu mtoto hapo baadaye. Kwa maana hivyo, kama ndani ya hizi siku 1000 za maisha ya mtoto hakutakuwa na lishe bora, hakutakuwa na huduma bora za afya, hakutakuwa na mawasiliano chanya ya upendo au malezi makuzi mazuri, hakutakuwa na uchangamshi wa awali kwa mtoto, hakutakuwa na uangalizi wa karibu kwa huyu mtoto, mazingira salama hayatakuwepo. Kama havitakuwepo hivi vitu, tutegemea kwamba huyu mtoto anapoendelea kukua anaweza akawa ni mtoto ambaye hawezi kuwa na mahusiano mazuri na wenzie, lakini hawezi kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, lakini hawezi kuwa na maendeleo mazuri ya kiafya kulingana na kwamba haya yote hayakusimamiwa kwa uzuri ndani ya hizi siku 1000 za maisha ya mtoto. Kwa hiyo madhara ambayo yanaweza kutokea ndani ya kipindi cha siku 1000 za mtoto kiubongo, lakini pia kimwili, yanaweza yakawa makubwa na yanaweza yakawa ngumu kuyarekebisha. Ndio maana Siku 1000 za kipindi cha maisha ya mtoto zinapewa umuhimu wake. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito tangu mimba ilipotungwa siku ya kwanza, basi ana jukumu la kumlea huyu mtoto, ana jukumu la kuhakikisha huyu mtoto anapata lishe bora, lakini ana jukumu la kumpatia huyu mtoto uchangamshi wa awali. Yaani inamaanisha yale matendo anayofanyiwa mtoto tangu anapokuwa tumboni mpaka anapoendelea. Mama atamuongelesha mtoto, atasemezana na yeye, lakini pia baada ya kuzaliwa ataongea naye, atamsaidia, lakini atampa vitu vya kumchangamsha ambavyo vinaenda kusaidia pia kupanua milango ya ufahamu, lakini kuwa uwezo pia akapata uwezo wa kuona na uwezo wa kuchangamka, na matokeo yake huyu mtoto akawa anaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa wa lishe bora katika hiki kipindi cha siku 1000 za maisha ya mtoto, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, ndani ya siku hizi 1000 za mtoto ndo kuna ukuaji wa kiakili, kuna ukuaji wa ubongo hapo, na 80% ya ukuaji wa ubongo unaanza mara tu baada ya mimba kutungwa. Kwa maana hiyo sasa lishe bora itamsaidia sasa huyu mtoto na ukuaji wa viungo vya mtoto toka akiwa tumboni mpaka baada ya anapozaliwa. Maanake mama anapokuwa mjamzito sasa ana jukumu la kuwahi clinic mapema ili aweze kupata uchunguzi wa kiafya, lakini pia kupata ushauri wa kitaalam na huduma nyingine za kiafya, lakini na kumsaidia vitu gani vya kutumia wakati anapokuwa mjamzito ili aweze kusaidia sasa ukuaji wa huyu mtoto aliyeko tumboni. Kwa sababu mama anapokuwa mjamzito asipozingatia lishe bora, basi tutegemea kwamba huyu mama anaweza akazaa mtoto mwenye uzito pungufu, huyu mama anaweza akapata aidha mtoto akafia tumboni, au huyu mama anaweza akapata upungufu wa damu mwingi na anaweza akapoteza maisha wakati wa kujifungua. Lakini vile vile kutakuwa na ukuaji duni wa huyu mtoto aliyeko tumboni. Kwa maana hiyo sasa ndipo tunakuja kupata watoto ambao hata uwezo wa kiakili hauko vizuri kwa sababu haikuzingatiwa lishe bora wakati wa ujauzito, lakini hata pia baada ya mama kujifungua. Sasa pale mama anapojifungua, mara tu baada ya anapojifungua, lile lisaa la kwanza mama anashauriwa anyonyeshe huyo mtoto. Anaponyonyesha maziwa ya mama yale yatamsaidia, kwa sababu maziwa ya mama ndio chakula pekee ambacho kina virutubishi vinavyohitajika kwa mtoto kwa kiwango sahihi kwa wakati huu ambao amezaliwa. Haya maziwa ya mama yatasaidia kuimarisha kinga kwa mtoto, lakini yatasaidia kumwepusha na magonjwa mbalimbali, asipate manjano. Yanasaidia, kwanza ni maziwa ambayo hayaleti mzio, kwa hiyo ni maziwa ambayo ni rafiki kwa mtoto, lakini ni maziwa ambayo pia ni rahisi kupatikanika, lakini ndio maziwa ambayo yana virutubishi vyote vinavyohitajika kwa mtoto, hivyo vitasaidia katika ukuaji wake, lakini pia na katika maendeleo yake kiujumla. Kwa ndani ya miezi hii 0 mpaka 6 ya mtoto, mtoto huyu hatakiwi kupewa kitu kingine chochote, hata maji, isipokuwa dawa endapo mtoto huyu anaumwa, na hii ni moja kwa moja iwe ni kwa ushauri wa daktari, kwamba daktari ameruhusu mtoto atumie dawa kwa sababu hayuko vizuri kiafya. Kuna madhara yanaweza kutokea endapo mama huyu hatamnyonyesha mama yake, hatamnyonyesha mtoto wake kwa miezi 6 kwa ukamilifu, ambapo inaweza ikaathiri kwenye mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, anaweza akapata magonjwa ya mfumo ya hewa. Yote hayo ni madhara endapo huyu mama atampa kitu kingine na au chakula mbadala badala ya kumpa maziwa yake peke yake. Kwa hiyo mtoto wa miezi 0 mpaka 6 anatakiwa atumie maziwa ya mama pekee. Baada ya huyu mtoto kufunga miezi 6, hapa anaweza akapatiwa vyakula vya nyongeza ambavyo tunasema ni vyakula mbadala, ambapo hivi vinapatikana kwenye vyakula ambavyo tuko navyo ndani ya jamii zetu, vyakula mbalimbali kutoka makundi mbalimbali. Na katika umri huu wa mtoto, mzazi anatakiwa kuwa makini kuhakikisha kwamba mtoto anapata vitu vyakula mbalimbali ili aweze kupata virutubishi mbalimbali, kwa sababu ndani ya kipindi cha hizi siku 1000 za maisha ya mtoto ndio kipindi ambacho pia mtoto anakuwa kwa kasi, lakini pia mwili wake unahitaji virutubishi vingi ili kwa ajili ya ukuaji na maendeleo wa viungo mbalimbali. Kwa hiyo mtoto ndani ya baada ya akimaliza hii miezi 6, basi Ataendelea kunyonya kwa kadri anavyohitaji kunyonya maziwa ya mama, lakini atapatiwa vyakula vya nyongeza kutoka kwenye makundi mbalimbali, na kwamba mama ahakikishe huyu mtoto anapata mlo kamili, awe anakula mara kwa mara ili aweze kupata virutubishi vya kutosha kwa ajili ya afya yake. Na ndipo pia kipindi cha kadri anavyoendelea kuhakikisha pia makuzi na malezi ya mtoto, kuhakikisha huyu mtoto anampatia ule uchangamshi wa awali kwa kusema, kumpa vitu vya kuchezea, kumuongelesha, lakini pia kujenga ukaribu, kuwe na mahusiano ya kufungamana kati ya mama na mtoto au kati ya mlezi na mtoto, ili kumsaidia huyu mtoto ahisi yuko katika mazingira salama, kwa sababu anapokosa ukaribu, anapokosa usalama, basi inaweza kuathiri pia na kumpelekea pia hata utendaji wake ukawa duni, kwa sababu atakuwa anahisi hatari na hata sense usalama kwenye maisha yake, na hii inaweza ikaathiri pia hata baadaye kwenye swala zima la kuhusiana na watu mbalimbali. Sasa tukisema huyu mtoto apate vyakula vya makundi mbalimbali vya chakula, kumekuwa na shida ya kwamba wamama wengi wamekuwa wakitumia kundi la aina moja kuwatengenezea lishe ya watoto wakiamini kwamba ni lishe. Mtu anaweza akaweka mchele, akaweka mahindi, akaweka mtama, akaweka ulezi. Hizo zote ni nafaka ambayo inatoka kwenye kundi moja la aina ya chakula, na mtu akaamini ya kwamba huyu mtoto amemtengenezea lishe iliyo bora, lakini kumbe inaweza ikamwathiri huyu mtoto, kwa sababu kwanza uivaji wa nafaka unatofautiana. Kwa hiyo mtoto anaweza akala kitu ambacho hakijaiva vizuri, kwa sababu inavyoiva njugu mawe na inavyoiva mchele ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo utasaga hautaweza kuona, lakini matokeo yake mtoto anaweza akaharisha, lakini mtoto anaweza pia akapata choo kigumu. Hivyo vyote hivyo vinatokana na hii kuchanganya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mtoto huyu ambaye tayari ameshaanza kula anaweza akala vyakula kutoka hivi hivi kwenye vyakula ambavyo tunavipika kama kwa matumizi ya familia. Inaweza ikapikwa ugali au wali, mtoto akachochewa kidogo akala. Kwa hiyo inategemeana sasa na hii umri wa mtoto. Kwa mtoto ambaye ameanza kula sasa atakula vyakula vyepesi kidogo, na kadri anavyozidi kusogea basi itaongezewa ugumu zaidi kulingana, ili kusaidia pia kuimarisha zile taya, kama ni vitu kama nyama, matunda ambayo anaweza kutafunika vilaini, anapatiwa huyu mtoto ili aweze pia kumsaidia kuimarisha zile taya na ajifunze kutafuna. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinaweza vikatengenezwa kwa mtoto ni vyakula ambavyo vinatokana na makundi sita muhimu ya vyakula ambavyo tuko navyo ndani ya jamii zetu, ambapo kundi la kwanza ni kundi la vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi inayotoa wanga, lakini na ndizi za kupikwa, mfano mahindi, mchele, mtama, ulezi, ndizi Bukoba na ndizi aina mbalimbali, ndizi mshale, zote hizo ni ndizi za kupikwa. Lakini kuna ili kundi sasa lina kazi kubwa muhimu ambayo ni kuupa mwili nguvu. Kwa hiyo mtoto anapotumia hivi vyakula vya wanga anapata nguvu. Lakini kuna kundi la pili ambalo ni kundi la mboga mboga. Sasa watoto huwa wana tabia kukataa mboga mboga, lakini ni muhimu kwa mzazi kuzingatia na kumsimamia mtoto ili aweze kupata hizi mboga mboga. Mboga mboga zinatoa vitamini na madini kwa wingi, hivyo zinasaidia kuimarisha kinga ya mwili kwa mtoto huyu asiugue mara kwa mara, asipate magonjwa mbalimbali. Lakini mboga mboga ziko za aina nyingi, kuna hizi karoti, kuna vitunguu, kuna nyanya, kuna nyanya chungu, bamia na mboga zile za majani za aina mbalimbali. Kwa hiyo mama anaweza akawa mbunifu, anaweza akampikia mtoli au akapikia viazi, lakini akagrate ile karoti, akakuna ile karoti mwishoni pale, alafu akamlisha mtoto wake. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepata si chini ya makundi 4 kwa siku ya vyakula ili kuweza kusaidia huyu mtoto aendelee kuimarika kiafya. Kwa hiyo inashauriwa kwa huyu mtoto kuhakikisha anapata mlo kamili. Lakini kuna kundi la matunda ambapo kwa matunda ambapo mtoto anaweza akapewa ndizi kwa sababu ni laini, anaweza akapewa parachichi, lakini vile vile matunda yana kazi kubwa mwilini, yanaimarisha kinga ya mwili kwa sababu pia yanatupa vitamini na madini kwa wingi. Matunda kama mapapai yote ni matunda ambayo mtoto anaweza akayatumia. Matunda kama maembe ni mtoto ambaye anaweza akayala. Kuna kundi lingine la chakula ambalo ni kundi la vyakula vya jamii ya asili ya protini inayotokana na mimea, ambapo hapo kuna mbegu zinazotoa mafuta, ambapo hapo kuna jamii ya karanga. Sasa hivi huwa tunavitumia, ambapo hapo kuna dengu, kuna soya, kuna karanga zenyewe. Vyote hivi vina umuhimu wake kwa sababu protini inahitajika sana kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya ukuaji na kujenga mwili. Ndani ya protini, seli za mwili zinakarabatiwa kupitia protini. Kwa ni kundi muhimu sana ambalo linahitajika kwa watoto hawa wanaokua, kwa sababu pia mtoto anapoumia, anapochubuka, kidonda kinajifunga, yote zile ni kazi za protini. Nywele zinakuwa, kucha zinaota, zote ni protini za miundo. Kwa hiyo kundi hili la chakula ni la muhimu sana kwa watoto hawa wadogo ili kusaidia kwenye kujenga mwili. Hivi vyakula vipo kwa wingi na mara nyingine pia huwa tunazitumia, mfano mbegu za mafuta kama mbegu za maboga huwa tunasaga pamoja na ile unga wa uji wa mtoto, tunatengeneza lishe ya mtoto, au tunatumia soya ama tunatumia karanga. Lakini karanga tunashauri ya kwamba azisage pembeni, azitengeneze aidha kwenye mfumo wa tui, kwamba uji unapochemka ndio anaweka tui, ama azikaange, azisage pembeni, atengeneze kama ile peanut butter kama paste, ndipo anaweka kwenye uji. Asisage moja kwa moja na unga, kwa sababu karanga zinavunda kwa haraka na matokeo yake inaweza kumsababishia mtoto kuhara au akapata madhara mengine. Lakini pia kuangalia hivi vyanzo vya nafaka sehemu zinaponunuliwa pamoja na hizi mbegu mbegu, kwa sababu zinapokuwa zimevunda basi kuna hatari ya kuwa kushambuliwa na sumukuvu na matokeo yake kuleta madhara mbalimbali ya kiafya yanayotokana na sumukuvu. Kwa kiwango kikubwa sana watoto wanatumia sana hizi nafaka, ambayo pia inaweza ikawa hatari endapo kama hizi nafaka zinakuwa zimevunda, na matokeo yake huko mbeleni watoto wanaweza wakapata magonjwa na athari za sumukuvu. Zinaweza zikaonekana sasa hivi au pia zikaonekana baadaye. Kuna kundi lingine ambalo ni kundi la vyakula vya asili ya wanyama, ambapo hii ni pamoja na mazao ya wanyama. Kuna nyama nyekundu, kuna nyama nyeupe, lakini hapo kwenye mazao ya wanyama kuna maziwa, kuna mayai, yote hizi ni mazao ya wanyama. Tukisema nyama nyeupe kuna hizo dagaa, kuna samaki, lakini tukisema nyama nyekundu ndio pale kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya mbuzi. Vyote hivi mtoto huyu anaweza akapatiwa, kwa sababu pia ni kundi muhimu ambalo linasaidia pia kwenye uzalishaji wa vimeng'enyo na vichocheo na homoni mbalimbali ambazo zinahitajika sasa kwa ajili ya ukuaji wa huyu mtoto. Kwa hiyo pia anaweza akapatiwa mtoto. Ukiachilia tu mbali kumpa ile maharage au rojo ya maharage, basi kwa mtoto ambaye tayari ana uwezo wa ameota meno na ana uwezo wa kutafuna, anaweza akapatiwa vinyango vya nyama, lakini anaweza akapatiwa mayai, lakini pia anaweza akapatiwa maziwa, anaweza akapatiwa hili kundi la vyakula vya asili ya wanyama ili aweze kupata afya iliyo bora, kwa sababu pia ni kundi ambalo ni chanzo kizuri sana cha madini ya chuma, kwa itamsaidia huyu mtoto pia asiweze kuja kupata shida ya upungufu wa damu endapo atalitumia kundi hili vizuri. Lakini pia vile vile kuna kundi la mwisho ambalo ni kundi la mafuta. Hii mafuta anatakiwa atumike kwa kiwango kidogo, ambapo haya mafuta tunayapata kutokana na mafuta yale tunayotumia, mafuta ya asili ya mimea, ambapo aidha yanaweza kuwa mafuta ya alizeti, mafuta ya zeituni, mafuta ya kupikia kama mafuta ya mawese. Lakini tunashauri mafuta yasiyoganda kwa sababu yenyewe hayaongezi lehemu mwilini. Kwa hiyo matokeo yake mtu anaweza akawa na afya bora endapo atatumia mafuta ya asili ya mimea yasiyoganda, mfano mafuta ya zeituni na mafuta ya alizeti. Sasa makundi yote haya ndio yanapokuja yanatakiwa yatumike kwa kufatana, kwa sababu kama mafuta yana kazi kubwa muhimu mwilini katika kusaidia ufyonzaji wa vitamini A, D, E na K, lakini na kuupa mwili joto. Kwa hiyo manake mtoto anapotumia kundi moja tu ili lingine likaachwa, basi hawezi kupata afya iliyo bora. Kwa hiyo lishe bora ambayo inahusisha sasa mlo kamili wa kutoka vyakula kwenye makundi mchanganyiko kwa uwiano unaofaa ndio unaweza kupelekea maendeleo bora na ukuaji bora wa huyu mtoto kiubongo, kiakili, lakini vile vile hata kiviungo na maendeleo mazima ya awali ya mtoto. Kwa hiyo mama anatakiwa, mlezi mama anatakiwa azingatie sana huduma zote hizi za muhimu ambazo pia zinahusisha pia na lishe bora ndani ya kipindi hiki cha siku 1000 za maisha ya mtoto, ili kumsaidia mtoto huyu sasa akaweze kuwa na afya bora, lakini akaweze kuwa na matokeo mazuri ya kiafya. Tupate watoto ambao wana uelewa mzuri darasani, tupate watoto ambao wana uwezo wa kujenga hoja, wana uwezo wa kufanya maamuzi, lakini wana uwezo wakawa wapembuzi, wana uwezo wakawa wadadisi na wakafanya vitu vikubwa na vikaleta matokeo makubwa kulingana na ule uwezo waliokuwa nao kwa sababu ya kupata hizi huduma nzuri ndani ya siku za 1000 za maisha ya mtoto. Sasa kwa habari ya hizi siku 1000 za maisha ya mtoto, ni jukumu ambalo linatuhusu wote. Linahusisha uhusiano wa mama, linahusisha pia nafasi ya baba katika malezi. Kwa hiyo wote tunapaswa kushirikiana ili kumlea huyu mtoto, ili kuhakikisha huyu mtoto basi anakuwa katika kipindi ambacho afya yake itazingatiwa, usalama wake utazingatiwa. Wote jamii kwa ujumla tushirikiane ili tuweze kuhakikisha tunapata mtoto ambaye atakuwa na afya bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu tunapokuwa na watoto ambao wanakuwa vizuri, maanake tunategemea hata jamii iliyo bora kwenye uwezo wa utafutaji wa vipato na kiuchumi na kadhalika, na maendeleo ya jamii zetu kiujumla. Mimi na wewe tushirikishane katika kuhamasisha jamii kuzingatia malezi na makuzi ya watoto, lakini pia kuzingatia umuhimu wa kipindi hiki cha siku 1000 za maisha ya mtoto. Karibu tena katika kipindi kizuri cha Dondoo za Afya. Karibu tushirikishane, utakuwa na mimi Happy Daniel.